Mheshimiwa mjumbe wetu William Kasait Marmario Chebusia Madokdok Lomeri Kiseri, Mheshimiwa Women Rep wetu Mama Chematia, ma PS wetu, Deputy Governor wetu, na protocol yote ikizingatiwa. Sobaigokwa takwenya yotin wechera milene koropochon milene katiati poisa nyakarame alano amiane yeteyi aji murkutwa original ngami yu amika. Nimekuja hapa leo kufuatana na Mheshimiwa Head of Public Service ili kuweza kupatia support rafiki yangu Lomeri Kiseri, Lomeri Madokdok, Mheshimiwa William Kasait Kamket, sababu kwamba hii Baringo yetu tuko na nia katika hii serikali ya Rais William Ruto kukutanisha Baringo yote ikuwe moja, kuanzia Kapedo hadi Torongo, kuanzia Torongo hadi Mochongoi hadi Kerio, iweze kukua kaunti moja yenye inapendana na inaenda direction moja. Ya pili ni kuambia kwamba kupitia hii culture yetu tuweze kushikilia hii culture, tuweze kufanya ina across. Kesho tuko na culture Tugen na Turkana na nini na Kikuyu kule Maji Mazuri, tuweze kutumia hii culture kama njia moja ya kuleta amani kwa hii Baringo yetu. Ya tatu ni kuambia kwamba njia ambayo hii Baringo yetu itaenda mbele ni kwa barabara ya maendeleo. Barabara ya maendeleo ndio itabadilisha hii Baringo yetu, tupate barabara, tupate stima, tupate maji. Ni ile maneno ambayo itatengeneza hii barabara, hii Baringo ikuwe na amani ya, ili tuweze kutembea mbele pamoja. Na tushukuru Head of Public Service kwa sababu ya kuchukua muda yake na masiku yake kukaa hapa Baringo. We don't take it for granted. Ni kitu tunajivunia Head of Public Service. Tunafurahia sana umekuja hapa Baringo siku tatu, na tukikuona tumeona rais, sababu wewe ile mkono uko naye ni signature ile uko naye ni ya rais. Wewe utembeangi na kidole yako ni ya rais. Hata unaweza kaa hivi useme Kiborek amuke kesho kama EGH, unaandika hapo inakuwa hivyo. So tukwambia kwamba wewe kukua hapa tunajivunia na tunafurahia. Na kidogo katalelwech tweet. Sababu ngonyo kandoindet teni. Okase tugene? Amwa olime kabisa. Mheshimiwa tweet ko katalelwech tweet. Ngosor kandoindet nebo kiwango ni ko makiibu kiburi chucho katinye tweet. Kisome maendeleo, kesom kesirwech lakyo, menye ng'olon en chamaisiek alak komi chitab president. Ako ngele kanyamwowok. Wakati mtu anataka kuenda nyumbani, raia wafukuzange mtu nyumbani, ni mtu anajifukuza anatafuta barabara nyumbani kama hii yenye Twitter anatafuta. Ni barabara ya kwenda nyumbani. Na unajua sisi ni wafugaji. Sisi kama wafugaji, unafuganga ng'ombe kama hiyo miaka yenye huyo amekaa, hiyo ng'ombe ikikaa kuanza hapo inaanza panda njau yake inakuwa inbreeding. Kwa jam niketorchi kwa one way, alafu tulete ndume ingine, ndume ingine itengeneze hii tiati iende mbele. Kole makwa? Wale makwa? Kirgit ko makiribe, kirgit ko yet zaidi. Koteb miaka mingi zaidi ataanza kupanda njau. So kityoktoi kwechike. Hii ni moja ya kutiak tena aende nyumbani. Inyo ng'ololchini chito neo, kole makwa? Inyo ng'ololchini chito neo ni tena nino akile ami chama ne yu kesome kityo maendeleo ya Baringo ya Katiati na ya Baringo. Hiyo barabara, stima, saidia watoto. Tabu ile iko wadi yako ukiona unatumia sekundi moja ku explain. Si kukuja kuongea na kiburi tuko chama gani. Chama ni ya rais na tuko hapo kwa sahi. Mambo yako unaweza ongelea kwa mkutano yako enje si hii kiwango. Hiyo ilikuwa ni madharau na ni kiburi kubwa sana. Andane kiburi kidogo ya shilingi 2. Ala no. Hii Baringo yetu, bwana PS na Head of Public Service, nimesikia wakikuomba barabara ya kuja kwenda Mugie. Hiyo barabara ni ukweli, sisi wote tuna support. Tunataka tu kuomba ikianzia Tangulbei ipite pande ile ya Arabal, itokee Kisanana, itokee ndio ifike Nyandarua. Kuna shortcut ya Nyandarua bwana PS wa roads. Ukitaka enda Nyandarua, shortcut ni ikifika hapo Tangulbei, ingia hivi upite Arabal, upite mahali inaitwa Sambaka, upite Kisanana, utokee Solai, unaingia mahali inaitwa Bahati, unaingia Nyandarua. So ukipanga hii, panga hiyo ingine ikutanishi. Ya pili ni shukuru pia huyo PS wetu ameongelea mambo ya Ikweta.
Kutengeneza ikweta kule Mogotio. Ikweta ya Mogotio is the only place kwa hii dunia utaona ikweta kwa macho yako. Ukuja kusimama unaona ikweta. As much as it is an imaginary line. So nikushukuru sana kwa hiyo pesa umepanga kuweka hapo kupitia kwa PS wetu na rais, kupitia kwa ops wetu na president wetu, usaidie ile ikweta Mogotio ikae vizuri. So nataka niwaambie kwamba watu ya Tiaty tutembee safari moja. Hii serikali, unajua nyinyi juzi tumeweka bet na Mheshimiwa Kamket. Ile bet tuliweka na Kamket ni ya kwamba Tiaty ikishinda Mogotio kwa UDA kura ya President Ruto, nitapatia Kamket milioni 1. Na Mogotio ikishinda Tiaty, Kamket ananipatia milioni 1. Tuko na mashindano ya Kamket, kura mingi ya UDA na ya President Ruto itatoka constituency gani? Na nitanyorosha yeye nikiona vile mnakaa hivi, nitanyorosha, nitachukua hiyo pesa. Sababu ya ile kazi tumefanyiwa na hii serikali. Kule Mogotio kuna kazi inafanyika, hapa Tiaty inafanyika. Na nyinyi mnajua mlikuwa misi, wengi wenu mlikuwa msituni. Na serikali haijawapakua, imewapatia maendeleo hata kama mlipatia raha mibe si tuko nayo kwa nyumba. So serikali imewapea maendeleo vile imetupea. Alafu tuita na kuja ongea mambo hapa yenye ni weno ajara. Ajara. Ajara kwa nyita serikali nya. Ya mwisho nikimalizia. Unajua kuna maneno. Unajua kunayo zamani sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kulima shamba ya jirani, watoto ya kwenu wote mnasanyana, mnaenda kulima shamba ya jirani, mnapalilia shamba ya jirani. Wakati inafika tani ya shamba yenu kupaliliwa, watoto ya ile boma nyingine wanakuwa wagonjwa ama wanaenda kwa anti, na nyinyi mlienda kupalilia yao. Kuna watu wengi tulitembea nao safari ya Uhuru Kenyatta miaka 10, tukapalilia shamba Uhuru Kenyatta. Tukapalilia shamba Uhuru Kenyatta mwaka 10. Wakati imefika Rais William Ruto, watoto yao wanaanza kuwa mgonjwa, wanaanza kwenda kwa maanti huko na kwa mashemeji. Ambieni hao tupalilie hii serikali ya William Ruto vile tulipalilia Uhuru Kenyatta. Lazima serikali tupeleke mbele vile tulipeleka ile ingine mbele, hii pia tutapeleka mbele. Na mambo ya maendeleo tutasukuma kwa hii serikali. Mambo ya amani ni waombe ya kwamba hii Tiaty, naomba tu kabisa. Mimi ni mtu ya Soti. Iko Soti hapa Churo. Mimi wajomba yangu ni watu ya Legenut. Iko Legenut hii dunia. Sasa si damu yangu na damu yenu ni moja? Si damu ya Tugen na ya Nandi na ya Marakwet na ya Keiyo ni moja? Mbona watoto ya Korkonok mreji tupigane vita na sisi ni watoto ya Korkonok? Tuongeleshe hii watoto yetu pande ile na pande hii, hii Baringo yetu iishi na amani, tusupport serikali, tufichue wakora, tusonge mbele pamoja na tuende mbele. Sawa? Serenya wo. Otibaka mgetiji. Hii mtu ni mtu ya maana sana. Hii mtu ni kama Laibon. Anajua kusoma eva na ana kiburi. Alichora akaona ile project yake ya Raila imeanguka, akapiga U-turn kabla hata nyinyi mjajua, akakuja akaingia serikali mpaka sisi tukashangaa, amekuja enda mbele yetu na alikuwa anatoka msituni. Alikuwa kumbe anafanya ndiye alete college hapa Churo. Alikuwa anafanya hivyo ndiye alete lami hapa. Hii ni mtu sharp. Hii akili yako mingi kawia tuit kidogo ndiye ajue kutumia ndio tusonge mbele katika hii dunia. Bana kuja ongea mambo hapa yenye. Ananenya. Sababu unasoma sisi ni wafugaji. Sisi ni wafugaji. Mfugaji yeyote katika hii dunia. Ala no. Walimagwa? Ala no. Mfugaji yeyote katika hii dunia tunaishi kutafuta vitu ngapi? Adeng. Moja ni maji, ngine ni nyasi. Hiyo ni akili yetu Mungu alitupea. Kutafuta nyasi na kutafuta maji. Ukiwa kiongozi wewe ni mchungaji hiyo watu. Utafute mahali iko maji na iko na nyasi ya kupeleka watu yako ndio wasiangamie katika ile ukame. Na Kamket wakati alichaguliwa akaona nyasi iko kwa William Ruto, maji iko kwa William Ruto, akapiga hapa utana akapeleka nyi Pocho Nation. Atungekuwa hapa leo kama Kamket angekuwa msituni. Lakini kuna mtu mwingine ni mfugaji na anakaa kama mti ya samaki, atumia akili ya ufugaji.
Haya, unajua kuna style.